Utakuwa tayari kwenda kusimama mahakamani kuielezea mahakama uongo na utapeli uliopanga wewe na Misa kwa kutumia kigezo cha ujauzito ili uweze kudhulumu mali za mheshimiwa waziri?
Ndiyo, niko tayari.
Lakini ukweli ni kwamba Misa sio mjamzito.
Hebu niambie, kulikuwa na haja gani ya kumwadhibu Juju?
Mtoto niliyemzaa mwenyewe haje kuniharibia hili jambo na kulichafua jina langu. Siko tayari kwa hilo.
Ila mama aliacha maagizo hapa.
Ndiyo.
Kasema ukifika tu kabla hujafanya kitu chochote kile ufike chumbani kwake.
Mimi?
Wewe kwani kuna madaktari wangapi humu ndani?
Ni bora nife kuliko kuwa na mtu kama wewe.
Ni nani ataweza kuniamini na kunielewa zaidi ya wewe?
Sitaki kukuamini chochote, lolote. Sitaki kuamini.
Furaha gani utakayompa wewe mshenzi? Eh? Muongo, muuaji mkubwa wewe. Yaani unajitia msafi sana, kumbe una lolote, mchafu na mabaya yako kibao ambayo hata yanashindwa kusemeka.
Kiza, hebu kanitie security wanitolee huyu mshenzi. Wakamfungia kule kwenye kile chumba maalum, asitoke mpaka kesho.
Kama kupata jandiko kifusi kweli itakuponya. Sawa utafanya kwa siri, la jua Mungu anakuona. Mabaya nilitenda nikajipa na moyo kufa na kupona. Sasa hivi nipo kivulini, la nahisi jua linanichoma. Baya ukifanya na kalia, baya litarudi na utalia. Ubaya unafata gabaya, watenda matendo mabaya kwa dunia. Mbaya siku yake ikifikia, atatangatanga na dunia. Ubaya ukirudi ni mbaya, unarudi vibaya, malipo yake ni mateso na yo karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma. Mateso mapenzi siwezi, sio sawa. Karma. Manyanyaso, uchu madaraka, karma, oh karma, siwezi.
Nina akili nyingi sana kuliko wewe Nandi. Acha kufanya unachofanya na ulale.
Geoffrey, ndio umefikia huku kweli? Eh? Hata kama ni hayo mapenzi ndio inafikia hatua ya kunifunga mimi kama mwizi. Nimekosea nini pakubwa Geoffrey?
Dharau zako na jeuri zako ndo zimekufikisha hapa. Na nishakwambia huwezi kuondoa kwenye maisha yangu kirahisi rahisi tu. Nadhani leo umeelewa nini nilikuwa namaanisha.
Hata kama Geoffrey, lakini kunitesa mimi namna hii, sidhani kama hata nitaweza kurudisha moyo wangu nyuma nikakupenda kama zamani. Siwezi.
Mateso ni sehemu ya mapenzi yangu Nandi. Vumilia kidogo. Sawa?
Nahitaji kwenda kujisaidia na kuomba unifungulie Geoffrey. Naomba.
Isaidie tu hapo nitatafuta. Nisaidie mama.
Ngoja nikumbatie vizuri ili usijisikie mnyonge. Sawa mama?
Misa, nataka majibu ya haraka kabla sijaonyesha upande wangu wa pili.
Mama, nilikuwa naomba tuongee pembeni kidogo, maana siwezi kuzungumza hapa, sijisikii vizuri.
Mama, hebu nakuomba mwache Misa atulie kidogo. Ameshaongelewa maneno makali hapa. Sidhani kama ni sawa kuendelea kumuongelesha kiukali hivyo.
Kiza, kuna muda unapaswa kuacha kutetea upuuzi. Ona shutuma kama hizi, eh? Always unatamani tu mimi na Misa, si ndio? Nao yamekuja mambo kama haya. Unapenda niendelee kukaa na mtu kama huyu kweli?
Nitaongea na Misa asubuhi. Na kesho asubuhi nitakuchukua, nitakupeleka hospitali. Tena sio kwenye hospitali ya kwangu mimi, nitakupeleka kwenye hospitali ninayoijua ili tu nipate uthibitisho na uhakika.
Kweli nimeamini huyu mwanamke amechukua akili zenu. Dada, huyo mganga uliyempata usimwache. Yaani mama, pamoja na kukuthibitishia kote, bado unamwamini huyu mshenzi?
Kaa kimya wewe, nimeshasema. Naombeni tuendelee kula kwa utulivu. Kesho asubuhi nitathibitisha mwenyewe, nimeshatoa maamuzi. Nini sasa?
Mama, nina ushahidi wa sauti na makaratasi ambao unathibitisha kuwa Misa hana mimba. Na naomba niulete hapa usikilize. Huko hospitali mimi naona kama unajichosha vile. Hivi wewe mama, unamjua Misa vizuri wewe? Eh? Ashindi kukubadilishia majibu huyu dakika moja tu.
Sitaki ushahidi wowote. Hii kazi nitaifanya mwenyewe.
Lakini ni kweli kabisa mama. Hebu uwe msikivu na sisi utusikilize, utupe nafasi. Mtu amekuja na ushahidi. Eh? Kwa nini asipewe nafasi basi tuusikie? Au wewe uko behind all this mama?
Hebu acha kuongea ujinga na wewe. Nimeshasikia maneno mengi sana kuhusiana na hii mimba. Na mimi nimeshasema nitathibitisha mimi mwenyewe. Sasa shida iko wapi?
Naitwa Shu, ni rafiki yake na Misa.
Kiza, niachie simu yangu. Niachie simu yangu wewe
Kweli Misa
Nini
mshenzi.
hana mimba.
sasa?
Kiza, achia simu yangu.
Nini sasa?
Kiza, achia simu yangu.
Dada yangu aitwaye Trida.
Nama.
Wewe,
Wewe
We Kiza nini?
oya.
mshenzi, achia simu yangu.
Kwa nini unamnyang'anya simu wakati anatupa evidence? Kwa nini unamnyang'anya?
Derek.
Kwa nini unamnyang'anya?
Kwa unampiga hivyo mwenzio?
Eh? Hii ndio evidence tulikuwa tunaitafuta. Right. Mtu ana evidence kwenye simu. Nini tunamnyang'anya?
Sasa ndio mpige namna hiyo?
No, nataka kujua ujauzito wa Misa ni wa kwako. We have an evidence here. Na mama anakuambia sisi tunaondoka, tunaenda kwa nyumba ya mjini, mbaki peke yenu hapa na familia yenu.
Hakuna mtu yote kwenda kukaa mjini. Na mkumbuke hizo huko mjini zote ni nyumba zangu. Na mimi ndio mwenye kutoa maamuzi.
Labda umejisahau Veronica, kama nyumba za mjini zimeandikwa kwa majina yangu mimi. So tutaondoka, tutaenda kukaa na hakuna yoyote wa kutufukuza.
Right.
And from now on, usipobadilika mama, ukaendelea kumtetea huyu mshenzi, nitakupeleka mahakamani.
Mama, hivi unajua mambo unaofanya hayaendani kabisa na umri wako. Ona leo unataka kuikimbia nyumba yako wewe mwenyewe. Kama una tatizo kubwa ambalo unahisi umeshindwa hata kulitatua, nishirikishe basi mwanao. Unanikosea sana mamangu. Unanijua fika mwanao. Sipendi kukuona ukiwa katika hali hiyo. Na kwa nini uteseke kiasi hiko? Shida ni nini?
Dadako asikii. Asikii hata kidogo Desire. Mpaka sasa hivi bado ameng'ang'ania kule kwa waziri. Mimi naogopa atauawa.
Kwa hiyo umeona dawa ni kuikimbia nyumba yako.
Sitaki kushuhudia maafa ambayo yanakwenda kutokea. Acha nikafie mbele ya safari. Acha niondoke mie.
Usifikie huko mama. Usifikie huko mama. Sitaki ufikie huko. Nisikilize mimi mwanao. Naomba yote uliozungumza niachie mimi. Nitajua nini cha kufanya.
Kila kitu kinachoendelea kwenye familia yangu ambacho kiko labeled wrong is because of you.
Because of me?
Yes.
How?
Kama ungekubali kuwa na mimi from the get-go, tusingekuwa tunayapitia haya right now. Right now, tungekuwa kwenye nyumba yetu with our family, probably raising our child or children.
Wait, hold it right there. Kwa nini unataka kunipa lawama ya vitu ambavyo tulishaviongea, Derek? Huh? Mbona unataka kunivika mzigo ambao sio wangu? You know kabisa kwamba mimi niko hapa sababu mke wako ni mjamzito. That's it.
Stop with that fake pregnancy, okay? Achana na hiyo fake, okay? And by the way, that too, just so you know, natupa hiyo lawama kwako. Kwa sababu nimekuja mara ngapi kukuuliza swali moja tu, moja, one question. Are you pregnant? Unanizungusha. I feel like unanidhulumu, unataka kunidhulumu damu yangu mimi. The right to be a father. You're taking that away on purpose. Hata simizi humu ndani unajua you're pregnant. But every time I ask you, unaniambia you're not pregnant. The truth,
Because I am not pregnant, Derek. Sina ujauzito wako. Unataka nifanye nini au nikwambie kitu gani ili uelewe kwamba I am not pregnant?
sweetheart, truth will set you free. Not only you. Ukweli utaokoa hata nafsi yangu mimi. Do you like me ninavyokuja chumbani kwako usiku wa manane every night? Huh? I look like mchawi na kutafuta for one question, one! And you have failed. Umefeli kunijibu swali moja. Okoa hii nafsi yangu, please save me, save me, save me, okay? Save me. I'm begging, save me. Just save me. Niambie tu ukweli. Don't lie to me, okay? Nihurumie basi ninavyohangaika. Okay? Feel me? Huh? Feel me. Tell me the truth. Tell me the truth and nothing but the truth.
Okay.
Tell me.
I'm pregnant, yes. Yes, Derek, I'm pregnant.
Usiseme kitu chochote.
Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah.
Yaani nakwambia huku mzungu tamamisi. Tari. Wai na wewe unatembea tembea taratibu. Mpaka mwisho wa siku nionekane kama sina shida ya kuondoka, au sio? Na nakwambia hivi, kama mmenipania niondoke nitaondoka moja kwa moja. Hiyo sauni. Ya hapa nenda likizo kidogo tu. Alafu baadaye narudi. Nakwambia tena safari nikija nakuja na pambe langu kama lote. Watoto wangu kama wote, tarumbeta naanzia pale kwenye geti. Vyura kama wote wanapanda juu ya dari kwenye miti mivyura tu. Na mwaga mivyura. Yaani pana kwa patoshi hapa. Wanamleta mama mwali wanamrudisha jengoni.
Ah. Ila dada yeye unapenda ugomvi jamani.
Ah, sana.
Ka sijawahi kuona. Hivi unajua kama mama yangu ni mkali sana.
Kwa hiyo unavyodhani ukirudi utakuangalia tu asikufanyi chochote.
We, huo ukali anamletea huyo mmebwege wake, sio kwangu mimi. Mimi ukali wake hata siuogopi. Nimekaa siku zote mbona sijawahi kuona hata ngebe yake. Hata ushuzi wake, sehemu ninapopita mimi kwanza ushuzi wake ukanyagi. Mbona hajaleta kwangu? Ukali huo analeta nyinyi msiojielewa. Kwangu mimi lazima afunge break. Mimi ndo kivu. Kafunga break na bado. Sasa muite wewe baba yako. Sasa na wewe jicheleweshe nionekane tena kama sitaki tena kuondoka. Au mimi nionekane mkorofi. Na safari hii naenda kwa Biroto na kasiku 2.5, nikitoka naenda kwa kina Pili Mpetuka na kasiku 3, nikimaliza naenda kwa bebi wangu na kasiku 1 au kile kinusu nilichokiacha huku. Naenda kukiweka hapa kinakuwa siku 7 kamili na kwa wiki. Baadaye wiki moja narudi huku mjengoni kwa mtu katili, mtu nanili, mtu nani gaidi huku. Nafanya mambo yangu, ndio la kuzaa bwana. La ya kuzaa ndio huku. Yaani mtu una invest sehemu, mtu unalenga, sio unazaa tu na mtu wa ovyo ovyo. La ya kuzaa tena uzae na mtu tajiri. Ndio la yake. Mitajiri kama yote. Mijumba kama hii, mtoto anapata kwa polisi. Teseka teseka, unateseka nini? Matajiri kama matajiri. Unakuwa nao unawapa watoto matajiri.
Aya, aya, twende.
Beba sasa mizigo. Beba mizigo, mbona mvivu hivyo? Utaki ufanye kazi yoyote? Mzee vipi? Utakufanya chochote mtu gani?
Naomba unipe bonge moja la hug yani.
What is it?
Come on.
Bro, niambie, usinifanye nikapiga kelele hapa nikapayuka.
Aha.
Just tell me the news. What is it?
Guess what?
What? Come on, I can guess. Unajua familia yako ilivyonitibua leo. Just tell me.
Just take a guess.
Bro, I can't wait anymore kupokea hizo habari njema. Can you just tell me what is it?
I'm gonna be a daddy. I'm gonna be a father.
What? Desire.
Desire ana ujauzito wangu. Can I get some sugar now? Oh man, I'm so happy. Nimefurahi sana yani.
I'm so happy for you, brother.
Yaani huwezi kuamini nimefurahi kiasi gani.
Wow.
Nimefurahi kiasi gani. I'm so happy.
I'm so happy for you, brother.
Thank you.
But I told you about this.
Asante. Najua uliniambia.
Sema tu Desire ni msiri sana.
Mimi nilimuelewa. Nilimuelewa kabisa alivyoamua kuwa mkimya. See, the thing is, nimeshajua, so it's all good.
Yeah. So what next?
Next, naenda kuongea na mama. Na this time atake asitake. Yaani nitamshinikiza mpaka akubali. Lazima niondoke kwenye hii nyumba. Nitaenda kuishi na Desire kulea ujauzito wetu.
That's great.
Yeah.
And I'm so proud of you.
Asante sana.
Yani nimejisikia furaha sana. At least siku yangu kidogo itapata faraja.
Me too. Thank you. Lakini kabla sijafanya hivyo, kabla sijafanya hayo maamuzi, kuna kitu kimoja nataka unihakikishie na unithibitishie.
What is it?
Na usinidanganye. Ni kweli kwamba Misa sio mjamzito?
Well, siwezi kukuambia chochote kuhusu hili, ila nitakusikilizisha record voice ili ujidhihirishe mwenyewe. That's all I can do.
Okay.
Hivi unajua nimekuta missed call za mama kama zote. Hata sielewi uko nyumbani. Kuna hali gani leo?
Kwani amesharudi? Maana nakumbuka uniambia yupo kwenye ziara zake mikoani.
Lakini ameniambia amerudi toka jana usiku. Na amefika amemfokea sana Juju sana. Ana hasira ni amsikizi mtu yoyote.
Isije ikawa wamemtibua kwenye mambo yake ya kampeni kwa mikoani. Sasa hasira zake zote anataka amalizie nyinyi nyumbani.
Alafu najua inawezekana hilo baby. Lakini ngoja kwanza nifike. Inawezekana akiniona hasira zitapungua.
Okay, haina shida baby. Ila nakuomba ukiingia ofisini leo usisahau kuwacheki kina Steve. At least mwisho wa wiki hii tukae kikao, maana naona kazi zimelala sana.
Usijali. Hilo nalikumbuka. Yaani nikifika tu ofisini yeye ndio itakuwa kitu cha kwanza.
Safi baby, uko tayari?
Yeah, mimi niko tayari, sijui wewe.
Okay.
Kiss my love.
Kweli Misa hana mimba. Nilimpa mkojo wa dada yangu aitwaye Trida.
Hey. Unaenda wapi na hizo hasira? Hata hatujaongea.
Listen. Nataka kwenda kumpasua kichwa huyo Misa. I cannot believe she did this.
Hawapo. Wameenda hospitali yeye, mama na Kiza kufanya hivyo vipimo vyao.
Ili watuletee majibu ambayo sio, si ndio? Hakuna mtu atakayeonekana mpumbavu hapa. Not anymore.
Bro, unachotakiwa kufanya sasa hivi is to take care of Desire na mtoto wako.
Right.
Huyo Misa, just let her be. Na hilo tumbo lake fake, just let her be.
Okay.
Yes.
Sijui, I don't know huyu mwanamke anamchukulia vipi. I don't know. Napata wakati mgumu sana kumuelewa Misa. I just
I know. Ila the best thing to do is ni kuwapuuzia. Do you understand? Yaani just fanya kama hakijatokea kitu.
Right. Nikwambie, mke wangu alikuwa ameniambia nimwandalie matunda. So I guess you're right. Let me take care of my very own. Alafu mimi na wewe we'll talk baadaye. Yeah. Okay.
Yes, that's what you're supposed to do.
All right. All right.
All right.
I'll talk to you later.
Okay.
Sakina. Sakina. Wewe unafanya haraka na yeye ni mzito Sakina mpaka kwenye kuitwa.
Nilikuwa sijakusikia mama.
Sikia sasa mimi natoka. Naomba usipike chakula. Sitochelewa kurudi kwa nitapika mwenyewe chakula cha mume wangu, sawa?
Sawa.
Ila chumbani badilishie mashuka, fanya usafi vizuri. Usafi.
Haya, sawa. Safari njema mama.
Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah.
Jamani, nafikiri mmemwona bosi wenu amekuja na mkwe wake pale.
Ndio, tunamuona bosi.
So kuna vipimo ambavyo nataka mumchukue Misa vya kumpima ujauzito. Alafu nilitaka pia mumpime ultrasound upya kwa sababu ile vipimo vya mwanzo kidogo vilileta shida.
Sawa, hakuna shida. Tutafanyia kazi hilo bosi.
Dr. Mary, nakuamini sana. Naomba ili jambo lisimamie mwanzo mwisho. Yaani mimi nimeamini nyinyi wawili tu. Na imani hamtaniangusha. Chochote kitakachotokea au kitakachoonekana kule, naomba nijulishwe bila kufichwa. Maana hii imeshakuwa shida sasa.
Sio na wasiwasi kuhusu hilo. Muda sio mrefu nampeleka maabara na baada ya hapo ataingia kwenye chumba cha ultrasound. Na muda mfupi baada ya hapo tarajia majibu. Usio na wasiwasi.
Kingine, sitotaka mtu yoyote amguse Misa. Sawa? Na sitaki daktari yoyote aonane na Misa zaidi ya nyinyi ambao nimewakabidhi.
Hakuna shida. Nitalisimamia hilo vizuri, zoezi litaenda sawa kabisa na hakuna mtu yote ambaye atadili na Misa zaidi yetu.
Basi sawa, nendeni anawasubiri pale mapokezi.
Okay.
Sakina.
Kaka Lorenzo. Shikamoo. Za siku.
Nzuri tu, nafurahi tena kwa mara nyingine kuwa nyumbani.
Mimi pia nimefurahi kukuona.
Mzee yupo?
Hapana, baba ametoka muda kidogo.
Na huyu ngedere?
Mama? Mama mbona ametoka muda si mrefu, hamjabishana hapo getini?
Ah, wewe. Siwezi kupishana na vituko mimi. Unanichukuliaje? Sasa sikia. Wamekuachia funguo ya chumbani kwao?
Ameniachia. Ndio nilikuwa naanza kufanya usafi hapa sasa hivi.
Nipe funguo hiyo. Leta funguo Sakina, na kazi yangu nataka kufanya mara moja.
Sawa kaka, lakini
Lakini nini? Eh? Unataka kumenyana? Leta funguo hiyo. Tulia wewe. Asante sana.
Wewe, mbona uko hapa saa hizi? Kuna shida gani?
Nilikuwa nataka kudeki, nikachukua mashuka. Sasa nikaona sijui nifue kwanza, sijui nideki tu. Ila mama naye ametoka.
Hebu ongea neno moja nikuelewe.
Yaani hivi, huku chumbani hakuna mtu. Mama naye ametoka. Sasa nikuandalie chakula au nikuwekee juisi sebuleni?
Niandalie juisi nipoze koo kidogo. Au ngoje kwanza nijimwagie nipate nguvu. Sawa?
Ila mama naye hayupo.
Hakuna shida.
Hello.
Kaka. Baba anakuja huko huko.
Sakina, sikia. Huwezi kumzuga hata dakika moja hapo. Mimi namalizia sasa hivi. Eh?
Veronica, kazi sasa ndio imeanza.
I've been tracing and chasing the love of my life. Wasted a big deal of time in vain. I've been looking for someone who can be my wife, but I looked at the wrong places all the time. Then somehow I landed to you and reached my destination too. I've learned to love you like you want me to, and learned to love myself too. You are my inspiration. You are my destination. You are my admiration. You are my everything. You are my inspiration. You are my destination. You are my admiration. You are my everything. Baby, allow me to sing you my vows today. And thank you for letting me do it my way. I promise I will be the best.
Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah.
I can never ever find another lover
Hey.
who will understand me like you, baby. I know sometimes I make silly misdemeanor mistakes that makes you say that you can't take it no more. Can you move a little bit? I know jinsi unavyonivumilia. Oh.
Wow. Yum. Hey.
Nimeambiwa unapenda matikiti.
So much. Nani kakwambia?
Enjoy. Usiniulize.
Okay, did you do all this au umempa maid mmoja akusaidie? Really?
Yeah.
Here we go.
Oh, I got you.
All right. Mm. It's like you grew this, but mm-hmm.
Right. Oh, nimetumia mkono wa kushoto. Ah. Okay, let me get it right. Pick one. Pick any.
A big one. Here you go.
This is not big, but anyway, it's all right.
I was like, I mean, all right, it's a tie.
It's okay. So we go like this.
Isn't it so good?
Ndizi.
Sure.
Let's get you banana. Right. We also have bananas.
Mm-hmm.
Kwa hiyo ngoja nikufanyie kitu. Hizi ndizi zimetoka, guess where?
Wapi?
Kampala. Me.
For me?
For my babies.
For your baby.
Yeah.
Watch me. It's gonna be a healthy baby, babe.
Moja la mtoto.
Mm-hmm. With all those fruits.
Yeah. Unaweza kumaliza zote hizi?
Watch me.
Kakangu, please, naomba unisaidie. Niko chini ya miguu yako. Yaani nina shida kubwa sana. Please.
Shida gani hiyo Misa?
Nikwambie tu ukweli kakaangu, mimi sina mimba na naomba tu msihangaike na hivyo vipimo. Mimi ninachotaka unisaidie kitu kimoja tu, yani usiseme ukweli kama mimi sio mjamzito. Please, nitakupa chochote ambacho utakachotaka kutoka kwangu. Please no.
Siwezi kufanya hivyo. Ni tofauti kabisa na maadili ya kazi yangu. Wewe subiri majibu yakamilike, usiwe na pressure.
Mimi nimeshakwambia dokta, mimi sio mjamzito, mimi sina mimba. Sasa kwa nini hutaki kunielewa? Haya ni maisha yangu unajua. Please nakuomba dokta.
Samahani, utanisamehe sana Misa. Naomba nenda reception, kapumzike pale. Sawa, subiria majibu. Please.
Please doctor, please. Doctor.
Chima. We Chima. Chima mke wangu, acha hiyo michezo bwana, nishakusikia. Nini wewe? Kuna nini? Kuna nini? Wewe naye sio unakuwa kwaje? Huko jikoni kuna kitu gani?
Wewe ni mwanamke mwenzangu. Naomba unistiri tafadhali. Naomba nisaidie shida yangu, naathirika mimi.
Hiyo kazi unaonipa Misa iko nje kabisa ya maadili ya kazi yangu. Alafu pia ukizingatia ile zoezi ile analisimamia bosi mwenyewe. So I don't think kama naweza nikakusaidia na chochote.
Napitia wakati mgumu sana mami. Maisha yangu mimi yako kwenye mikono yako. Naathirika mimi, naomba unisaidie please.
Okay, iko hivi Misa, naomba nisikudanganye wala nisikupotezee muda wako. Ni kwamba siwezi kabisa. Halafu kwani usiseme tu kweli ukakubali jambo likaisha Misa? Kwa sababu utadanganya mpaka lini sasa unadhani? Eh?
Mimi natamani hata kufa dokta, sioni sababu ya kuendelea kuishi. Maisha yangu yameharibika, kila kitu, naenda kumkosa mwanaume wa maisha yangu. Please, please doctor.
Hold on. Misa, tulia basi. Tulia kwanza. Okay. Misa, yani natakiwa kuwasilisha majibu yako kwa sababu yako tayari. Lakini pia na wagonjwa wengi sana wodini wanasubiria.
Dokta,
Sorry, sorry.
nisaidie dokta.
Ah, hii ni hatari sana Sakina. Eh? Unatakiwa uwe makini sana Sakina. Umeliwashawashaje mpaka likalipuka?
Mimi nimeosha tu kama siku zote baba. Mimi mwenyewe hata sielewi limelipukaje.
Aisee. Hatari. Sasa liache kama lilivyo. Sawa sawa. Nataka nimpigie simu fundi aje alicheki.
Sawa baba, asante.
Na dada yako akirudi, mwambie niko chumbani nimepumzika.
Sawa baba, ila nimekuandalia matunda. Nadhani ungekula ndo uende ukapumzike.
Oh. I say, unajua nilisahau kabisa kama nimekuagiza. Asante sana. Asante.
Usijali baba.
We've been talking on the telephone all night. Babe, your voice is beautiful, oh my. Ooh, I cannot wait to see you, baby. You're amazing just the way you sound. Crazy pictures and voice notes on WhatsApp. Changing profile photos every hour, that's what's up. Ooh, I cannot wait to see you, baby. You're amazing just the way you are. I can't sleep now, babe. I can't sleep now, baby. Let's talk some more, baby. Could
Pole pole pole.
Unaona sasa haui hata makini, utakuja kumuumiza.
I'm sorry. I'm sorry.
Nama.
Mami.
Baby, jaribu kuwa makini sometimes.
Ah, mpira tu ameumia wapi? Okay, all right, all right.
Umemuumiza.
Then pole sister, all right, all right.
No.
It's just the ball.
It's just a ball. You were not careful, Derek.
No, hajaumia bwana.
Ungemuumiza.
Na mafanya mazoezi mdogo wangu.
No, that's not right.
Man, come on, man. Hey, you need
Bashi, bashi. Let me see umeumia.
Will you marry my brother? Please say yes, say yes, say yes.
Oh my God, Nama, yes, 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 yes.
I know,
Oh, yes, Nama, you know how much I love you, brother. Yes.
silly,
Oh my God. Yes, baby, yes.
that makes you say that you can't take it no more. I know
Oh, I love you so much.
sometimes inakuona unalia for the things that I do to you.
Oh.
I can never ever
I love you guys.
find another lover who will understand me like you, baby. Oh, hapa tu tulipofika, hongera nyingi nakupa. You make me wonder why do you love me so? Tell me why.
Okay. So majibu ya vipimo yanaonyesha kuwa Misa ana ujauzito wa wiki 6.
What?
Yes, mama. Misa ana ujauzito wa wiki 6. Tofauti na vipimo vya awali vilivyofanywa na Dr. Joel vilivyoonyesha kwamba ana mapacha, vipimo hivi vya ultrasound vimeonyesha kwamba ana ujauzito wa mtoto mmoja.
Mtoto mmoja?
Yeah, ndio mama, mtoto mmoja.
Hii nini?
Kwa sababu nakujali, ndio maana nikakuletea hii kuliko hiyo mapombe makali ulikuwa unataka. Basi naomba hii ni ya mwisho, ukimaliza tulale.
Kwa sababu nakujali, unanijali, unanijua mimi fara wewe. Tunakujali. Wake up, acha ujinga. Achana mimi sasa.
Na inakuwaje mtoto mmoja wakati Dr. Joel alisema Misa ana mimba ya mapacha?
Yes.
Tena mimba ina miezi zaidi ya 4.5. Mbona sielewi hapa? Misa.
Misa, umepata wapi mimba ya mwezi mmoja Misa? Na hiyo mimba ni ya nani? Nakuuliza wewe mshenzi, wewe nataka unijibu haraka.
Kama kupata jandiko kifusi kweli itakuponya. Sawa utafanya kwa siri, la jua Mungu anakuona. Mabaya nilitenda nikajipa na moyo kufa na kupona. Sasa hivi nipo kivulini, la nahisi jua linanichoma. Baya ukifanya na kalia, baya litarudi na utalia. Ubaya unafata gabaya, watenda matendo mabaya kwa dunia. Mbaya siku yake ikifikia, atatangatanga na dunia. Ubaya ukirudi ni mbaya, unarudi vibaya, malipo yake ni mateso na yo karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma. Mateso mapenzi siwezi, sio sawa. Karma. Unyanyaso uchu madaraka, karma, oh karma, siwezi. Nimeamini sikio la kufa lisikia gitaa, kama ilivyo mwenda pole jikwai. Ndo utaniamini usipoziba nyufa utajenga ukuta. Mwisho siku lawama, lawama. Baya ukifanya na kalia, baya litarudi na utalia. Ubaya unafata gabaya, watenda.